Asasi za kiraia za TEMCO na TACCEO zinazofuatilia na kuangalia chaguzi nchini chini ya mwavuli wa CEMOT Tanzania umeeleza kuridhishwa na namna mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka 2015 ulivyokwenda licha ya kuwepo kwa kasoro kadhaa ikiwemo ucheleweshaji wa matokeo na baadhi ya watu wachache waliostahili kupiga kura kupoteza fursa hiyo kufuatia majina yao kukosekana katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Mbele ya waandishi wa habari, mwenyekiti mwenza wa CEMOT Martina Kabisama akitoa taarifa ya awali na majumuisho muda mchache baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kumtangaza Dr. John Magufuli kuwa mshindi wa kinyang'anyiro cha kiti cha urais katika uchaguzi huo. Mbali na kumpongeza Dr. Magufuli kwa ushindi huo, amebainisha masuala kadhaa ikiwemo wagombea na vyama kupata fursa ya kushiriki katika mchakato mzima, ingawa alichosema wanawake bado wameachwa nyuma. Amesema pia tume zimejitahidi kutimiza wajibu wake, lakini zina wajibu wa kuwajibika zaidi kwa wadau wake na umma katika hatua zote za ngazi.
Mfumo wa malalamiko na rufaa wa tume unastahili kuendelea kuimarishwa. Tano, katiba na sheria za nchi ndio msingi wa suluhu wa migogoro inayoibuka katika mchakato huu wa uchaguzi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti mwenza huyo wa CEMOT katika sehemu ya taarifa yake hiyo ya awali alizungumzia mapendekezo aliyosema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapaswa kuyafanya ili yasijirudie tena katika chaguzi zijazo, ikiwemo tume kupewa muda wa kutosha kuhakiki daftari la kudumu la wapiga kura.
Tunaamini tume kupitia kwa watendaji na wakala wake inastahili kuwajibika zaidi na kuimarisha uwazi ambao ni nyenzo muhimu katika kudumisha imani ya umma kwa mchakato. Uwazi huu unaweza kuimarishwa kwa ushirikishwaji mkubwa zaidi wa wadau, hasa kupitia vyombo vya habari katika kupeana taarifa zote za msingi kuhusu mchakato wa uchaguzi.
Mtazamaji wa Channel 10, kulingana na taarifa ya awali ya waangalizi wa ndani wa uchaguzi CEMOT imeonyesha baadhi ya mapungufu licha ya kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa huru na wa haki. Mojawapo ya mapungufu ambayo yameonyesha ni ucheleweshaji wa utoaji wa matokeo na kutoa rai kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuangalia kasoro hiyo na nyingine ili chaguzi zinazokuja ziende kwenda sawa laini bila kuwa na malalamiko yoyote. Lakini pamoja na hayo, wamempongeza Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano. Nikiripoti kutoka hapa kituo hiki cha CEMOT kilichojikita katika hoteli moja katikati ya jiji la Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.